Yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Awali ya yote, ndugu zangu, inatubidi tulete shukurani zetu kwa wingi za dhati kabisa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye katika watu wengi wa Kiwalani ametupa taufiki ya kuingia msikitini. Si kwamba uliposikia adhana kuna bakora zilikuwa zikitembea huko. Mfano, ukisikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaona kuna kono linatoka mbinguni au bakora, nafikiri watu wangeacha kuja kuswali. Basi kila mmoja angemwambia mwenzie, "E bwana, unakumbuka ya jana? Saa godi hana mchezo, unakumbuka? Aya basi, yalla ila almasjid." Sasa hii ni alama nyie ni watu wa peponi. Hii wallahi ni alama ninyi ni watu wa peponi. Sheikh Nasoro, ukiambiwa sala yako imekubalika, sema naam. Haisema hata sijui kama imeshakubalika sala hii. Umeswali kwa ajili ya nini? Hii ni alama sisi katika wengi kuingia sisi humu ndani. Mkitaka Kiwalani muwajue watu wa peponi, basi jiangalieni. Wallahi nakwambieni, kuna mambo madogo madogo tu ya kuongezea ongezea, kutusafisha safisha kama hizi sadakati, lakini umma mkubwa huko nje, qudratillahi wa inayatuhu, imetuchagua mimi na wewe leo tumeingia hapa msikitini, wala si kutaka kwetu, ni ihsan na taufiki yake Allah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa pepo inshallah. Na Waislamu peponi kuna mambo makubwa. Hakuna sehemu yenye neema kama pepo. One day yes, haya madeni, hizi kesi, hizi njaa, haya maisha magumu tutakuja kuagana nayo. Jicho likifumba siku moja utajuta kwa nini nilikuwa naendelea kuishi. Kuna furaha sana. Tuna mtihani mmoja tu katika vituo vyetu vitatu. Kituo cha mwanzo tushapitia, mtihani wa kuzaliwa. Mtu akizaliwa analia kwa sababu haelewi mazingira wala haelewi anakokwenda, ugeni mkubwa, lazima alie. Mtihani wa pili ni mambo ya kuolewa au kuoa. Haya nayo si mambo madogo kwa mara ya kwanza, kwa sababu kitendo cha kukutana kimwili unabadilisha mfumo wa maisha. Ulikuwa kila kitu chako peke yako peke yako, sasa unatafuta mtu wa kufanya naye pea katika maisha yako, unafungua ukurasa mwingine. Ulikuwa dunia nzima hutaki mtu akuone mwili wako. Ukiingia chooni Unafunga mlango na koomeo, lakini bado ukubali, unaujaribu, umefunga kweli? Unaweka juu na taulo, na akija mtu unakuwa mkali, kuna mtu we. Na uko chooni ukitaka kutoka, unavaa nguo ya ndani, unaficha kiungo hicho, unavaa boxer, unaficha kiungo hicho, unavaa na suruali, unaficha kiungo hicho, unaweka na kanzu, unaficha kiungo hicho, unaongezea na koti. Hizo ni private zako, hutaki mtu yoyote azione, hata we mzazi wako. Ni sehemu muhimu, ndio maana zikaitwa sehemu za siri. Hivi mnajua kuna watu hawana sehemu za siri? Hey, sasa sehemu za siri za kuonwa na kila mtu, utakuwa nazo sehemu za siri? Sehemu za siri hazionwi na kila mtu mwiko. Sasa baadaye ukiingia kituo hiki cha pili, unakutana na mwenza ambaye kila kitu chako unamruhusu aingie katika maisha yako, unamruhusu kushare pumzi. Mtu wa kawaida, hata mzazi wako akikupumulia, unaambia unatoa carbon dioxide bwana, na sisi itakiwa tuvute oxygen. Lakini akiwa jamban ala jamb, hujali. Awe pengine mzazi wako akitumia chombo, sema kuna bakteria mate ya mtu, au mara nyingine uko na kinyaa, lakini kuna mtu hayo mate yake ndio unapenda. Hili zoezi la pili hili. Lakini baadaye unazoea ile hali na unaenjoy na unaona kumbe ni hali njema kabisa. Jambo la tatu jengine nakwambieni linatisha kwa sababu limefichwa na hakuna hata mtu. Kwanza Allah hikma yake, jambo la umauti kabla halijatokea, mfaji wake anaona idrak, anapata ishara za kutosha. Akiwa mwema anapata ishara njema nyingi na huzidisha wema. Akiwa mwovu pia anapata ishara mbaya, lakini Allah kamfunga hapa, hawezi kusimulia chochote. Kwa nini hawezi kusimulia? Sisi tuliokuwa hai asituache na huzuni. Ya rate ni babako anakuambia hivi, mwanangu, naenda kuuliwa mimi, marungu, majoka, manini. Hata hizo hitima mngesoma? Msingesoma, usema shehe usisome, hamna kitu, hamna. Lakini mnasoma tu kwa sababu siri. Siri. Ulimwengu huu ili uende unaendeshwa na asrar. Mabwana, siri ndo mpango mzima. Mjifunze kuwa wasiri. Siri ziko hizi. Kuna asrar kulli wa asrar juzii. Kuna siri zote anazijua Allah, na kuna siri ya mmoja mmoja unajua mwenyewe. Hapo mkononi, hapo mfukoni, huna hata mia, siri yako unajua. Na kama si siri, utulivu unauona hapa usingepatikana. Waweza ukamkuta mmoja wetu amekaa kwa nashiti na utamu, katega sikio anasikiliza dawa, kumbe ndo mwanga mkubwa huyo.
Kumbe ndo mwizi mkubwa huyo, kumbe kaja kumdai mtu, lakini kwa sababu ya siri sasa, huyu sahaba bwana, huyu sahaba kivuli. Sasa Mwenyezi Mungu akateua na siri zake, kamfichia mpaka Mtume Muhammad, na mambo anayapeleka kisirisiri. Miongoni mwa siri, ana siri zake tano zipo katika Suratul Luqman. Miongoni mwa siri, wala tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut, nafsi haijui itafia wapi. Shekhe, ungekuwa unajua wewe, siku ukikanyaga Mbagala tu Israeli huyo, wafikiri utaenda Mbagala? Maisha wengi nasema, yani mimi nikitembea mitaa ile anshakwisha, uende kule kwa sababu ya siri. Basi pia mtu anafungwa siri siku ya kufa, hasemi anakokwenda, japo kuna balaa, ili asitupe simanzi tulokuwa hai, lakini anajua. Sasa sisi hapa tulokuja msikitini, alhamdulillah, siku tukitaka kufa kuna mitihani mikubwa. Kuna mtu mmoja anasema muumini akifa roho yake inavyotolewa kama kutoa unga unywele kwenye unga, rahisi. Asi rahisi hivyo. Mauti yanasawijisha na yana maumivu makali. Aliulizwa Mtume Muhammad akasema nusu yake ni kama yani umchukue mbuzi akiwa hai umchune, yale maumivu anayoyapata nusu yake ile kutokwa na roho. Kuna baadhi ya maiti, mimi nimeoshaosha maiti sana mazingira nilokuwa nikiishi. Yala la asaf, mara nyingine unaikuta maiti imejisaidia, ni vile vishindo vya kutokwa na ile roho. Roho inauma, isikie hivi hivi. Ilimpa tabu Mtume Muhammad. Kama huamini roho inauma, siku anakufa Saida Aisha alilia, Saida Fatima alilia, akasema wakarbi abetaya, wakarbi abetaya. Angalia tabu anayoipata babangu. Tizama Jibril hatutomuona tena, lakini tizama Jannat Firdaus maawahu. Mtume akamwambia mwanaye, la karbi ala abika ba'da al-yawm, baada ya leo hakuna tabu tena. Ina maana tabu ipo pale. Na alipata joto Mtume wa Allah mpaka mbele kulikuwa kuna kilita cha maji, akijimwagia yale maji, kisha akijimwagia yale maji Mtume wake Allah, kwamba jinsi gani anavyopata uchungu wa umauti. Sasa huu ni mtihani na unauma kwa kweli sana. Na katika hikayati Malakul Mauti siku ya Kiyama akiambiwa aitoe roho yake mwenyewe atashindwa, atatolewa na Mola wake, atalia, atasema lau alimtu anna sakarati mauti ashaddu hakadha, mimi ningekuwa najua kutoa roho kunauma namna hii nisingetoa roho za watu. Kwa hiyo hapa tunaogopa na hapa pana mtihani, na kila mtu atapitia mtihani. Wetu ni hapo hapo tu, lakini tukipapita hapo habari zake nzito. Na mtu muovu waliyadhu billah, akitolewa roho, yale maumivu siku zote atakazoishi kaburini hayatostopu mpaka ataingizwa jahannam siku ya mahshar, bado anainamia maumivu ya kutokwa na roho. Roho ina vishindo Waislamu, ina maumivu mazito roho. Allah anasema Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Malaika siku moja wakasema, sisi hatuonje umauti, lasna nufus, sisi sio nafsi, nahnu arwahu sama, sisi ni roho za mbinguni. Wanasema kadhia ya umauti ni kadhia kulli, kila ilivyokuja kuondoka inakuja kwa kilima cha kull, kadhia kulli. Kullu ya kwanza hiyo, kullu ya pili, kullu man alaiha fan, kila mmoja atatoweka duniani. Malaika akasema nahnu sukanu sama, sisi tunaishi huko. Ikaja kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitatoweka. Hapo akasujudu akasema, ikiwa ni kila kitu na sisi ni miongoni mwa kitu, lazima tufe. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Al-insu wal jinnu yamutun, majini na binadamu wanakufa. Siku moja Shekhe Ramadhan, Nabi Allah Daudi ibn Aisha ni rajulun ghayura, ni mtume mwenye wivu. Muislamu atakiwa awe na wivu, asiwe dayuth, lakini bighairi mutaaddida. Wa alanna lahu alhadid, alilainishiwa chuma, chuma likikuwa kinamuogopa. Basi kwa wivu aliokuwa nao alikuwa na wakeze 99, 99 mraa. Alikuwa akifunga, akitoka anafunga milango 27 ya drili, achukua manondo tu yale yanakunja kunja hivi, hakuna mtu kutoka. Wakati yupo huko kwenye kazi zake Mfalme Daudi, huku ndani kaingia mwanaume kwa wake zake, pamoja na kufunga kila pahala. Wake zake wakasema, tunamsikitikia huyu mkaka, atakaporudi Mfalme Daud la yu'adhibannahu au la yadhbahannahu au la yu'adhibannahu adhaban alima. Akija la yadhbahanna, lazima amchinje. Asipomchinja la yu'adhibannahu adhaban alima, atampa adhabu mbaya sana. Nacheza na wake zake. Nabii wake Allah anarudi, ile kurudi anakuta mwanaume yuko ndani. Unajua ukishakuta kesi kama hiyo huwezi kuanza za asubuhi, brother, mmeamkaje hapa? Hata uwe shekhe si kitu rahisi. Hasa mwanaume ana sifa hizi, alafu na sifa hizi mbili Allah anazo. Sifa ya mwanzo ambayo Allah anayo na mwanaume anayo, kufanana sifa si matatizo, eh? Matatizo kufanana daraja. Hatufanani daraja na Allah. Mwanaume ana sifa ya wivu, na ndo kila mwanaume anataka mwanamke bikra. Mnasemaje Waislamu? Hakuna mwanaume anayependa kula mifupa ya mwenziwe, na kuoa wasichana wadogo ni katika nyasia za Mtume Muhammad. Aweni mabikra. Mtume ametoa sifa nne za mwanamke bikra, tataja mbili tu.
Cha mwanzo kasema mate yake matamu mno, na hapa kuna falsafa ndefu. Lakini la pili akasema anatosheka na kichache. Jamani, kweli si kweli? Mwanamke mwari hata umwachie 2000 kwa sababu anakupenda wewe, wewe ndo mtu wa mwanzo kumuonesha ulimwengu wa mapenzi. Wewe vamia vamia tu. Mwanamke anayekupenda anapenda muda wako kwake. Hii ni alama ya mwanamke anayekupenda. Mwanamke asiyokupenda anatizama mfuko wako. Kirudi mfuko umenona, mashallah, mapenzi moto moto. Kirudi hamna kitu, kanuna, unamdhalilisha tu. Wenzio wanapata wapi, unakosa wapi? Wewe utakuwa mwanaume suruali wewe. Lakini mwanamke ambaye ndo mwari, umeanza kumuingiza wewe kwenye bahari ya mahusiano, anatosheka na kichache. Na kutosheka kwa kichache kuna maana ya ndani na ya nje. Maana ya ndani ushaijua, lazima utapata heshima yako. Kwa hiyo sifa ya mwanzo ambayo mwanaume anayo, wivu. Kila mwanaume ataka kuoa, lakini lazima amuulize mwenza wake, hujawahi kuguswa? Hata amwambie sijawahi mimi bikra, ataambia je, mchezo mchezo tu pia haijai kutokea na mtu yoyote. Utafikiri aliumbiwa yeye tu. Na sifa hii ya wivu Allah anayo. Mtume asema inna Allaha yagharu wa ghairatullahi an ya'tiya almar'u ma harrama Allahu alayhi. Mwenyezi Mungu ana wivu, lakini wivu wake ni mtu kuendea Allah aliyoiharamisha. Usifanye dhambi unamtia wivu Allah. Sifa ya pili ambayo mwanaume anayo na Allah anayo, hapendi mwanaume kushirikishwa katika mahusiano, hapendi kushare. Kisima cha mfalme achoti mwingine. Mtu hata awe ni darweshi kiasi gani, amesimama na mkeo na tasbihi, unaona ni ustadhi fulani, lakini kasimama na mkeo. Kila ukienda hivi ukirudi, unaona wanaongea tu, afu hawamalizi. Hata uwe na subira kiasi gani, lazima utajipitisha. Ustadhi, salamu alaikum. Haujambo shekhe? Kwema, tukusaidie nini? Unataka umsaidie nini? Nataka kumuonesha tu mwenyewe niko hapa, siko mbali. Lazima utietie kaneno, mama fulani. Hayo ukimaliza hapo basi nakuita mara moja ndani, ili uoneshe tu kwamba basi pia Allah ugomvi wake mkubwa hapendi ashirikishwe na chochote. Kuna maspesi makubwa, dunia kubwa, akhera kubwa, huko kote Allah atoshi. Nasikia Sheikh Masudi eti Allah kote haenei. Anaenea wapi? Nyumba yake, qalbul mu'min, hapa kwenye moyo wa muumini. Sasa hapa moyo wa muumini kukiingia chochote tu Allah anakuwa na wivu, anatoka, ataka akae peke yake. Hataki hapa ingie mapenzi ya mtoto, mapenzi ya pesa, mapenzi ya dunia, hataki. Hataki kabisa. Anataka qalbun salima. Anataka wale watu ambao wanaitwa walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Hivyo hapa kaja Allah tu, ukikoa atoka Allah, ukiingiza pumzi ndani anatoka Allah. Hapo Allah ukifanikiwa kumkaribisha, wewe umempata Allah. Na ukimpata Allah, nikupe siri, Umepata kila kitu, umepata kila kitu. Tena nitakuongeza, ukiangalia sehemu kuwa mpole kuangalia, kwa sababu ilo jicho lako ni jicho la Allah, mkono wako mkono wa Allah. Hata mambo mengine huombi dua, ukifikiria tu ni mpango wa Allah. Qadari ya Allah inaenda pamoja na mawazo yako. Kuntu sam'u alladhi yubsiru bihi, ushakuwa wali wa Allah. Ukimpata Allah umepata everything, na ukimkosa Allah umekosa kila kitu. Ukimpata, shekhe wewe enjoy, enjoy life, umepata kila kitu. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale waliosema Mola wetu ni Allah ndo mlezi wetu, kisha wakasimama hapo hapo. Hapa kwenye istiqama si padogo, wakasimama wakakita, hakuna cha ushirikina, hakuna sijui cha nini. Siku ya kufa tatanazzalu alaihimul malaika, basi ile wanataka kufa pale amana kwenye kitanda, tatanazzalu alaihimul malaika, sio malak, malaika. Ofa yao ya mwanzo wanateremshiwa malaika, jopo la malaika. Wanakuambiaje? Hiyo drip hiyo, hicho kini macho haikusaidii chochote wa nini, sasa hivi unaondoka. Alla takhafu, alafu anamalizia wala tahzan. Haya maneno muhimu haya, alla takhafu, usiogope unakokwenda. Mimi sikujui, megee kidogo details za huko anakokwenda huyo, fungua pazia kidogo aone kidogo. Alla takhafu, wakifungua asalala hadha ma wa'adana rabbukum, hizi ndo ahadi za Mola wenu. Mtu anaona vitu anauliza, mbona sifi? Aka sifi tu, akamwambia bado masaa mawili. Masaa mawili mengi bwana, masaa mawili mengi. Halafu wala tahzan, usihuzunike utakavyoviacha huku. Wanangu watakuwaje? Mayatima watadhulumiwa. Ambia usihuzunike. Allah anasema wasiogope wale ambao wameacha nyuma yao watoto kwamba watatezwa, watadhulumiwa. Falyattaqillaha waliyaqulu qawlan sadida, wamche tu Allah, waongee maneno ya sawa. Hizi familia Allah anasimamia. Basi kumbe hamna majukumu, hantolewe roho yangu be bado. Alafu anakuongeza, unaanza kuwauliza uliza, mbona nilikuwa sikuoneni jamani? Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi tulikuwa rafiki zenu katika maisha ya kidunia, katika maisha yako tuliyavaa. Ulivyompata Allah wewe ukapata kila kitu. Ulikuwa ukienda kazini hatukuoni msikitini, unaenda kupiga kibarua. Basi sisi tulikuwa tunatoka tunakuja tunafanya kibarua chako haraka haraka. Ndio maana mtu anayesali hakuna kazi yake eti ngumu, hata awe fundi kazi inaumiza kichwa, utasikia wewe umetengeneza hii gari na majini nini, kaja kufanya hivi imewaka, ilikuwa haiwaki shekhe wangu. Wewe bwana mtaalamu nini? Si mtaalamu, ilikuwa haiwaki, imetusumbua masaa, mbona mimi nimekuja kushika tu hivi imewaka. Basi miujiza ya Mungu. Kumbe wale malaika wanakusaidia ukimbilie msikitini ukawahi dhikri zako, hawataki ukae muda mrefu katika maisha ya kidunia nje. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya. Sasa Nabii Allah Daud katika wenye wivu yeye akaingia mwanaume ndani. Siku hizo anarudi Nabii Allah Daud, ile kurudi anakuta kidume kimekaa kwenye sofa. Salla mwanzo alimuuliza, man anta wa kaifa dakhalta, ya akhi, we nani na kwanza umeingiaje hapa kwangu?
Hapo keshashika panga na alikuwa na nguvu, lakini yule anayeulizwa akasema, mimi usiniulize nimeingiaje hapa, mimi hakuna kinachonizuia, sizuiliwi na geti la mlango wala la chuma, mimi popote napita. Daudi, niulize maswali yako, unasemaje? Ndio nishaingia. Nabii Daudi akashuka chini, akashuka chini. Unajua alisemaje? Wallahi anta malakul maut, wewe ni malaika unaitoa roho. Alaisa kadhalik, si ndio hivyo mzee? Akaambia ajal, ndo mimi. Unaniambiaje? Akaambia jiita qabidan au zairan, umekuja tu salamu au ndo safari? Malaika anauliza, unaambia nimekuja kukutembelea. Ushai kuiona hii sura inakutembelea? Jitu qabidan wa zaira, almauti yati baghtatan, mauti na surprise. Sherama, umauti na uhai, kipi chenye uhakika? Si mnanielewa jamani? Kufa na kuwa hai, hakika ni kipi chenye uhakika? Kwa hiyo uhai hauna uhakika. Sasa mbona tunauhangaikia sana? Lakini chenye uhakika tumejisahau nacho. Mtu mpaka unakosa swala hata moja, hata moja. Nabii Allahi Daud anaambiwa nimekuja kukutembelea na nimekuja kuitoa roho yake. Fedheha mbele za wake zake, qubidha ruhuhu, roho ikatoka pale pale. Maskini ameenda safari, kafanya kazi, kachoka. Hakuwa na mke mmoja kama wewe, alikuwa na wakeze 99. Kesha kwa babake Nabii Suleimani, ni mja mwema nabii wa Allah, yasumu yauman wa yaftiru yauma. Sifa zake Mtume anasema khairu siyamu siyamu Daudi wa khairu qiyamu llaili qiyamu Daudi. Nabii Daudi alikuwa hodari, saumu yake leo afunga, kesho free, kesho kutwa afunga, maisha yote. Lakini maisha yake yote analala theluthi ya mwisho usiku, anaamka kiamu, hakuwahi kuacha. Karudi sasa na matunda yake na majumba yake, wake zake waanze kukatakata ale, akae na watoto. Karudi hata hajapumzika, kubidha ruhu, roho yake ikaondoka. Ina maana kumbe hata kwa mitume hakuna semina. Mtizame Nabii Allah Idris. Allah asema wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Nabii Idris alipanga ya kupanga aende akatembelee pepo, tena aende bila kufa. Akaenda mbingu ya kwanza, akakutana na babake mzee Adam. Kaulambia siku hiyo, he, Idrisa, mambo yako makubwa, unaenda wapi? Majuu huko. Naenda mzee peponi hapo. Ewala, na hongera. Akaingia mbingu ya pili, akamkuta mtu na mtoto wa shangazi yake, Nabii Allah Isa na Nabii Allah Yahya. Akamkuta Masihi al-Huda. Haya vipi? Ambia naenda peponi jamani. Kina Isa wako pale, sisi bwana tumeishi hapa hapa, huko sisi bado. Daraja yenu ndogo, ngoja kidogo nikatembee huko. Mambo makubwa huko, nimealikwa. Azana hongera bwana. Akaingia mbingu ya tatu, akamkuta ndugu yake Nabii Allah Yusuf. Nabii Yusuf, vipi? Umeletwa na wewe huko? Ambia tena sio hapa.
Naenda kidogo huko, unajua mambo yamekaa sawa, nikatembea tembea peponi, tukalambe lambe vya kulamba, nikaone sehemu yangu, alafu inshallah nitapita. Angalia mikwara, nikuletee nini labda utakacholeta yahe. Huyo kaondoka, kabebwa na malaika, wakaenda mpaka mbingu ya nne. Sasa yeye si mdogo mdogo, kafichwa kwenye mbawa za malaika. Kufika mbingu ya nne pale, yule malaika alombeba Mikaili akaenda kukutana na malakul mauti, wakawa wanapiga piga story. Katika stori zao hata dhakara Idris ibn Shif, mpaka wakajikuta wamemtaja Idrisa. Yule malaika wa mauti akagutuka, Idrisa tena yuko wapi kwanza huyu? Akaambia, yahe, acha mambo yako basi. Vipi? Sio yuko wapi? Niambie, nitakwambia. Ambia nimembeba hapa, anaenda kutembelea pepo, nimemuombea. Unajua malakul mauti mshushe sasa hivi, mshushe hapa hapa, aendi popote. Ah bwana, aendi, mshushe, mshushe. Ajaban, kantoa jasho huyu. Laqad arsalani Allahu, Mwenyezi Mungu kanituma an aqbid ruha Idrisa fi samai rabia, nimetumwa nije kuitoa roho yake mbingu ya nne. Afu mwenyewe anaishi duniani, afu muda umesogea, kanihangaisha huyu mpaka ngataka niseme niende huko duniani nikampandishe nini, lakini nimeambiwa hapa hapa simuoni. Kumbe umembeba, mshushe shehe wangu, mshushe. Nabii Idris anaitwa Idris, anaitikia labbaika wa sailaik, tushafika peponi. Ambia bado, shuka, kuna trafiki hapa, kuangalia umefunga mkanda, una leseni. Kushuka anakutana na malakul mauti, ambia yahe, siku zako zimeisha. Ah, basi nirudisheni kule, sitaki kwenda. Ambia huendi popote, lete roho. Angalia nabii wa Mungu tageti zake, anakwenda peponi, lakini kuna neno limetangulia, kullu nafsin. Sasa mmeelewa maana ya siri, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu. Nabii Idris alikuwa anajua anaenda kufia mbinguni, anajua anaenda peponi, alifika. Sasa huyu mja mwema ndoto zake hazijakamilika, mimi na wewe. Nabii Ibrahim Khalilur Rahman, siku ana mambo yake, wala hana mahesabu kama leo na uwawa leo, ana mambo yake mazuri tu. Mara anasikia mlango, we gonga taratibu bwana, nani wewe? Ah, taratibu yako bwana, hodi. Mfano wake kwa malakul mauti za siku bwana, ambia nzuri, kaa basi kidogo, ambia muda umeisha, nakuja kutoa roho ya nani? Wewe, mimi kipenzi cha Mungu, wewe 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 mzee wewe pia wewe, hakuna cha kipenzi cha Mungu, wewe ni nafsi si nafsi. Akaambia sikiliza bwana, emnenda kwanza kwa Mungu kamuulize, hal raaita khalilan yumita khalilahu, kaona wapi rafiki anamuua rafiki yake? Yaani keshaniita rafiki yake afu tunachenchiana tena. Hai, sikubali, huyu rafiki wa mashaka huyu. Kaulize. Malakul mauti naye king'ang'anizi, naenda she, nakuja, si uende sasa. Anakwenda anarudi. Ehe, anasemaje? Anasema Mungu, umemuuliza hivyo naye anakuuliza hal raaita khalilan yakrahu an yalqa khalilahu. Na wewe unaulizwa umeona wapi rafiki anakataa mwito wa rafiki yake? Kuitana kwenyewe mpaka kuuana. Sasa je, ya basi toa roho kama ndo unaitwa kwa staili hii. Hakuwa na taarifa, Anajua kipenzi cha Allah ataachwa. Mzee Adam alayhi salam siku moja ana homa limemshika, anaumwa, ana mtoto wake anaitwa Shith ibn Adam. Akamwambia, ya Shith, mwanangu naumwa, nenda kachume ule mti wa mpogopogo unisagie inywe dawa, hali taabani. Akaondoka. Kufika njiani anakutana na watu warefu. Waambie, bwana we mtoto wa Adamu, jambo? Sijambo, alhamdulillah, tamam, zain zain, mabsut mabsut. Ila aina, unaenda wapi? Asema ana ufatishu dawa, natafuta tafuta majani hapa, nataka mzee wangu nikampondea, nauma. Mzee Adam hajui kinachoendelea. Asema nahnu minal malaika, sisi ni malaika, huyu ni Jibril, huyu ni Israfil, huyu Israili, huyu tumekuja kutoa roho ya babako. Kwa hiyo hiyo dawa achana nayo, utapoteza time. Ah, acheni utani, twende bwana wewe, achana nayo majani. Wakarudi. Ile wanarudi, mzee Adam anamuona Shith karudi mikono mitupu. Haya, vipi wewe, nimekwambia tumbo linaniuma, mbona hivi? Au wameniambia nisije na hiyo dawa, unakuja kufa. Nakuja kufa vipi bwana, kalile tena umwa mimi. Ambia mzee, mzee, wazee wa Ngwasuma tumekuja, subiri. Subiri kidogo, mfano wake. Basi akamwambia hivi, leo unaondoka duniani, Mola wako anakuita. Unajua alisemaje mzee Adam? Hakujua shekhe kama anaondoka. Nataka kuonesha kwamba ishara unaweza ukapata, lakini hii ni siri ya Mungu jamanini. Hii na kiyama hii, ione hivi hivi, siri ya Mungu. Nabii Adam akawaambia, mimi bwana nimeongezewa miaka 40 ya ofa na Allah. Umeona maneno haya? Na kuulizeni tena, mitume hawajajua, ndio maana wakawa na pupa ya kufanya kheri tu. Mimi na wewe tutajua. Mimi nimeongezewa miaka 40 ya mwanangu anaitwa Daudi, nilipewa mbinguni. Ya kwangu mimi ni 1000, najua nimemaliza, ila sasa hivi natumia miaka ya mwanangu. Ni pale Allah aliposema, qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim. Nilitaja majina ya watoto wangu, nikamwona mwanangu anaitwa Daudi kapewa miaka 60. Nikamwambia Mungu muongezeeni japo 40. Nikaambiwa tunamuongezea, lakini hii 40 hatumpi moja kwa moja, tunakupa wewe babake. Unasemaje? Asema pia nitashukuru. Kwa hiyo Nabii Daudi aliishi miaka 60, kafa 40 kapewa babake. Anasema bado ofa 40 ya mwanangu. Malakul Mauti akamwambia, mzee, kuna kukosea mahesabu, lakini sio mahesabu ya hatari kama haya. Hiyo 40 yenyewe ushafuta, vimebakia visekunde vichache na vyenyewe vishatembea tena. Hebu tuhesabu. Hakuna cha kuhesabu bwana, ushamaliza. Mzee Adamu India huko alikoshukia kaondoka, hakujua naondoka lini, hakujua. Ukijua ya mambo hayana kuotea kwamba da, ndio maana sikwenda mbali, nilikuwa najua tu. Wewe una maono kuliko Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Wewe Sayyidina Abubakar hakujua kama mtume anakufa. Nimesema mtu mwema anaweza akaona isharati, sawa jamani? Kwa mtume tumeziona ishara nyingi. Hajjatul wada, maneno aliyoyasema kuambatanisha na aya zilizosema al-yauma akmaltu lakum dinakum, pale watu walishusha kilio kwamba mbona kama anaondoka. Sehemu ya kwanza mtume aliaga bwana, alimwona mjomba wake Saad bin Abi Waqas, nyasia alizompa Saadi alikuwa anaumwa, Mtume akamwambia aliokuwa mzima atakuwa mgonjwa, aliokuwa mgonjwa atakuwa mzima, kwamba wewe utakuwa mzima, mimi nitaugua, utanizika. Na kweli huyu bwana alikuwa anajua anakufa, akaja kuishi miaka 70 na kamzika Mtume Muhammad. Baada ya maneno yale, Mtume aliishi siku 13 tu kaondoka. Umefahamu? Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhul. Ilivyoshuka hii Madina, hii ni Madania jamani. Kuna maneno yasema fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Hapa tulilia fasabbih Muhammad, kazana kufanya tasbih kwa kumhimidi Allah, alhamdulillah, na ulete istighfari na toba. Kwa nini Mtume aambiwe yakazane na wakati ni tabia yake? Iqtaraba ajaluhu. Hapa tulishtuka, ajali yake imefikia. Lakini alipomuaga Muadhi bin Jabal kwenda Yemen, Muadhi si alienda analia kwamba maneno ya Mtume unamaanisha hatutaonana na hawajaonana kweli. Hapa aliugua siku 13 na alimwaga na mwanawe Fatima Zahra kwa kumnong'ona sikioni. Hizi siku 13 ilivyofika siku ya 11 Mtume akaonekana ana nafuu, maswahaba wote wakatawanyika. Akaja Sina Abubakari akamwambiaje mwanae Aisha, nje ya Madina kuna mkewe mwingine, ambia mwanangu, nilivunja Zamzam mama yako kwa sababu ya maradhi ya mumeo. Sasa naona Mtume hali yake iko shwari, sasa naomba kidogo nikamuone mama yako, inshallah muangalie vizuri mumeo, hamna tatizo. Ye kama mzee wa mji Sayyidina Abubakar, mkwewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaondoka tu huko. Siku ya 11, ya 12, 13 hali mbaya. Siku ya Jumatatu Mtume kafariki. Nikuulizeni swali, mnampenda Mtume ama mpendi? Kikuulizeni swali mtanijibu kama mnampenda. Swala yake ya mwisho kuswali ni swala gani? Hii ni alama ya kumpenda Mtume Muhammad. Sema ilikuwa salatul fajr. Kaswali muda mchache, inna lillahi, yani kafia siku alozaliwa. Angalia watu wakubwa hao. Na tulimweka siku mbili tukamzika Jumatano. Sasa hapa anakufa Abubakar ni Siddiq ajui, na Mtume hakumwambia. Maneno si shekhe fulani alitaja na ile siku yake ya kufa. Salala, hatari hizi. Hii ni siri ya Allah. Umauti unakuja. Mshairi wa Kiislamu wa Kiswahili anayesema umauti hauna muhula, mara huja ghafula, tahamaka la haula. Umauti umejiandaaje nao? Si kwamba kuwa mtu mzee ndo afa, wala si kwamba mtu kijana mbichi. Ina maana kila saa ni kujiandaa. Yakija yale mawimbi ya uovu, tena nikukumbushe kitu, ukiona sharishari zinakujia, mfamaji haishi kutapatapa. Yaani ukiona unaitwa itwa ukazinizini, ujue ndo pa kuondokea hapo. Ibilisi ashapanusa. Yaani ukiona tu mbona madhambi madhambi kama mlaini mlaini, ujue hapa naondoka, ujue hapa naondoka. Kwa hiyo Mtume wa Allah anakuja Sayyidina Abubakar, haamini kilichotokea. Acheni mambo yenu. Huko Umar kashachanganikiwa, asema Mtume hajafa, hawezi kufa. Ina maana hata Umar alikuwa ajui, na hata ilivyokuja ile taarifa akapata shock kubwa, akanyanyua panga akasema, wallahi wa billahi wa tallah, natangaza yoyote atakayesema Mtume Muhammad kafa, shingo yake ni halali yangu. Hawezi kufa kizembezembe, kamanda huyu.
Huyu sasa amefanyaje Umar? Asema huyu kaitwa na Mola wake kama Nabii Musa alivyoitwa miqati la kule Turi Saina, kaitwa anarudi, afe sema uone. Akaja mzee Sayyidina Abubakar ni Siddiq, alipofika akafunua kipaji cha uso cha Mtume, watu wote kimya. Ha! Kumtizama, kamgusa, kamgusa, kafa maskini. Akainama kwenye paji lake la uso akambusu, kisha akamimina machozi mengi kwenye kipaji cha uso wa Mtume, akalia. Kawagusa watoto wake kina Aisha, baba, ina maana kafa kweli? Walikuwa taa waamini uzuri. Akasimama shupavu, mtu mzima unajikaza. Akasema, man kana yaabudu Muhammadun fa inna Muhammadun qad mata wa man kana yaabudu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut faqatilu an dinikum hatta yudhhirkum Allah wa yansurunakum ilayya ilayya. Sawa jamani, haya tupateni adhana. Watu walipata gagaziko na kuogopa kwamba itakuwa vita ya mabwana wakubwa wawili. Ikiwa Umar kasema mtu nsimuone, kasema Mtume kafa, na Sayyidina Abubakar katangaza, itakuwaje? Basi kwa kweli Umar hawezi kuivunja heshima ya Abubakar na Siddiq. Akasimama kwa mara ya pili akawaambia watu, msione nilivyosema Mtume hajafa mkaona pengine nimesoma pahala au nimeona sehemu, ni ile muhma tu na kuchanganikiwa, sikuamini kilichotokea, lakini kweli Mtume kafa jamanini, na mimi nakubali, lakini katuachia khairun nas baada yake, katuachia mkubwa wetu, katuachia Abubakar ni Siddiq, atasimama na sisi Abubakar ni Siddiq. Hata na wao makubwa wa bwana wakubwa hawa, vifo vyao pia vilikuja ghafula. Sayyidina Abubakar alishikwa na homa kama mchezo tukaondoka. Sayyidina Umar kaja kusalisha watu msikitini magharibi, katokea mmajusi akaanza kumshambulia khalifa na majambia, kamkata, kampiga panga tumboni. Kiwa ndani ya sala si rahisi kujitetea. Anamaliza, anawaambia watu swala imekamilika jamanini, haleteni maziwa ninywe. Anakunywa maziwa, anashangaa yanatokea huko. Akasema siponi. Alivyogundua haponi, ni ishara sasa hizi. Akawaita watu akawaambia, kuna watu sita, wachagueni mmoja wenu awe khalifa wa Waislamu: Abdurrahman bin Aufi, Saad bin Abi Waqqas, Talha, Zubair, Ali ibn Abi Talib, Uthman ibn Affan. Kachagua watu sita. Asema Mtume alikufa hali yuko radhi nao, mmoja wenu mfanyeni kiongozi. Lakini zikipita siku sita, siku tatu, hamjapata hata mtu mmoja, bado hajapatikana kiongozi, wanavutana wote, kateni shingo zao wote. Haiwezekani Waislamu zipite siku tatu hawana kiongozi, takuwa wanagombania dunia. Na hapo hapo akihusia familia yake akasema, wanangu, sitaki mtu yoyote aingie kwenye siasa asiasia za Kiislamu kugombania, sijui niwe waziri, babangu alikuwa hivi, achaneni na mambo haya. Kama kuna kheri basi mimi nishaipata kama mwakilishi wa familia, na kama katika mambo ya siasa kuna shari basi ishie kwangu, siingie kwenye siasa.
Akafa khalifa. Sayyidina Uthman ibn Affan naye hivyo hivyo. Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu alimuota Mtume Muhammad akimwambia utauawa. Aliiota ndoto, na kweli khilafa yake ilizungukwa na fitna, nyumba yake ilizungukwa. Alikuja kupigwa shoka la kichwa khalifa wa Allah wa Mtume, kichwa chake kikapasuka, akafa. Sayyidina Ali yuko jirani naye, hakujua, anakuja kuwatia bakora watoto wake Hassan na Hussein, nilikwambieni mumlinde khalifa, mmeacha mpaka khalifa kauawa. Asema tumemlinda, kumbe wauaji walipanda juu ya dari wakatoa mabati wakavunja paa wakaingia, kumbe huko ndani anakufa, sisi hatuna habari. Almauti yati baghtatan, kifo. Sasa hichi kifo hichi unajua kwa nini kimewekwa siri, Sheikh? Yale majambo makubwa Sheikh Rama Allah huyafanya siri na taharaha, ili tufanye pupa kuyaendea. Lailatul Qadr ilikuwa inajulikana bwana lini, na Mtume alikuwa anajua, akaja kuwaeleza masahaba tarehe fulani ni Lailatul Qadr. Kufika pale kukaa kuna ugomvi, mtu mmoja akamnyang'anya mwenzie maji yake, vijana wanataka kupigana, basi ile kuamulia amulia, Mtume kasahaulishwa. Tena hapa nakupa faida moja sasa. Kuna an-nisyan wasahawi. An-nisyan wasahawi. Wanachuoni ili neno kwa Mtume nisyani hawajalitumia. Sawa eh? Mtume hasahau. Isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha watu rakaa mbili, salatu al-asri au salatu dhuhur. Ile ni sahau. Hawatumii neno sahau, wanatumia nisyani, kwamba ikitokea vile kwa Mtume, lengo kubwa ili sisi tufundishwe. Sisi ndo tunasahau, lakini yeye kaelezwa sanuqri'uka fala tansa. Vipi asahau? Mtume hana mambo mengi eti asahau mambo ya dini, hilo halipo kwa Mtume. Na angesahau angeacha vitu, isipokuwa ni kututaka kutupa sisi taalimu. Hayupo ukawa umeacha kitu katika sala, basi Mtume alikuwa anakikamilisha kwa ajili ya kutupa sisi taalimu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa special kwa Mtume, lakini si kusahau, si kusahau. Kwa hiyo kupitia jambo kama hili, umauti ndio upo kama hivi. Sasa ile Lailatul Qadr Mtume akafanyishwa vile tusijue, ikaondoshwa ilhamu ile kichwani mwake, ili ikifika Lailatul Qadr tuwe tumejiandaa sana. Tuwe tumejiandaa na mambo mengi ili tuwe na thawabu nyingi. Lakini mbali ya yote, hata umauti umefichwa ili twende kasi. Ndio yule mwenye kusema anasema, shekhe wangu, usiache kuswali na kutenda kheri ukasema labda Mungu hakuna. Mwisho bora ufanye uswali uende usimkute kwamba kumbe tulikuwa na swali tu hamna chochote. Bora lakini umeswali usimkute kuliko ukaacha kuswali mara ukamkuta, kazi unayo. Sasa hichi kitu kinachoitwa umauti na vitisho vyake ndio kinachotusababisha sisi tuende spidi na kasi. Ndio kila siku na tasbihi yako. Hapa umeona yametajwa mambo ya umauti, utakazana, pengine naondoka kesho, pengine siku ukiondoka unakuta alhamdulillah, unaondoka umefanya amali zako, umefanya dhikri zako, mara unaondoka upo ndani ya makanzu. Si kheri hiyo jamani?
Mara oh, mzee fulani, ulimjua yule mzee wa Nuru Mivinjeni? Shehe wangu, watu wanafungua msikiti, kakutwa kafia pale, si tuliona alfajiri kajiegesha, si ni pressure imempanda, lakini umefia msikitini. Kilichokuleta msikitini ni nini? Roho inakusimanga kwamba siku yoyote inaondoka, unaacha dhulma, unaacha hiki. Kwa hiyo pia kufichiwa mauti ni kheri kubwa. Tusingejali, ingekuwa unafanya vibaya tu, wewe unaharibu akhera tu. Kisa nini? Kwani nimekwambia nakufa kesho na mwaka mzima. Shekhe, mwaka haukutoshi, achana nao, mimi najua siku ya kufa. Kwani sijui siku yangu ya kufa mpaka unikumbushe? Lakini unaijua sasa, huijui, na ikikaribia unaikimbia hatari siku ya kufa. Nabii Musa kilichompeleka Madiani nini? Khaifan yatarakab, aliambiwa innal mala yatamiruna bika liyaktuluka, utakauliwe. Kifo kinauma, hata uwe wali gani unaogopa kufa. Masahaba kibao walikimbia aliposikia leo wafa, wafalme kibao wafa, mtu hivi mbio. Hata mimi na wewe ukisikia leo unakufa kwa sababu una kensa, kwa sababu una ukimwi, kwa sababu una tatizo laini, angalia utakavyokuwa mcha Mungu. Kila siku swadaka, watu nyumbani kwako wakauki. Sasa usisubiri mpaka uwe na kitu, itakiwa ujitahidi. Na la mwisho la kumaliza tupate kusali. Pia vile vile mtu anaweza akaumwa muda mrefu, akaugua muda mrefu. Hii pia ni rehema ya Allah. Sababu kuugua muda mrefu pia mtu anasafishwa na madhambi. Kwa hiyo usione ni bahati tu, hajaumwa shekhe, kama aliko watu wema, kidogo tu kadondoka. Hiyo usifurahie. Unaweza kukuta kidogo tu kadondoka, lakini juzi katoka kazini huyo. Siha sahiha aljismi, alikuwa na afya, lakini miaka 6 yuko kitandani kadhoofu. Wenyewe mnatia ndogo ndogo, yule zambi anaanza kuunguzwa hapa hapa duniani, sijui watu wanakuwaje. Huyu ana madaraja makubwa ya kuugua. Mtizame mzee wetu Abubakar alokufa juzi, kaumwa kipindi kirefu, mzee dhaifu, homa imemshika. Ile homa yenyewe inafuta madhambi ya hatari, mafua tu. Kwa hiyo pia ukiumwa usinune, sema ajali yangu ikifika Mungu anisafishe safishe na vidhambi kwa njia yoyote. Mwisho unajikuta sukari imepanda, alikuwa mpaka bwana akateseka bwana, mwache apumzike. Kumbe unaondoka na lundo la thawabu. Sasa Mungu ana upendeleo huo, akikuona wewe ni mja wa kheri, anaona huyu mzee ndevu bado bado, ngoja nimuongeze ongeze aje na vifurushi. Sasa usiseme waiteni walimu wanisomee asili niondoke, hali mbaya. Wewe kuwa na subra, takuwa tayari inshallah. Fadhlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin